Tunaendelea na tafakari yetu muhimu sana juu ya habari njema za ufalme wa Mungu. Wiki iliyopita tulitazama kitu kinachotofautisha ufalme wa Mungu na ufalme wa giza kuwa ni nguvu. Tukasema kila ufalme hata huku duniani kinachofanya uwe imara au dhaifu ni nguvu. Kwa tukaona ya kwamba ufalme wa Mungu ni nguvu. Kila mahali ambako kuna ufalme huu, nguvu lazima iwepo. Na nguvu ndiyo inayoonyesha kwamba tuko katika upande wa ufalme ambao ni wa ushindi. Maana hatushindi kwa kitu kingine chochote isipokuwa nguvu. Nguvu ndio inayotufanya tushinde. Tukaona katika maneno ya Mungu kile kitabu cha Korinto wa kwanza 4:20, Mtume Paulo anasema ufalme wa Mungu hauwi katika maneno maneno, bali katika nguvu. Hata kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 2 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona Mtume Paulo anazungumza katika huduma yake. Hakupenda kutumia maneno yasiyo na maana, maneno ya hekima ya huku duniani ambayo aliyafahamu kabla ya kumjua Yesu, bali aliweka utumishi wake. Utumishi wake ulitambulika au ulifuatana na dalili na ishara za Roho na nguvu. Haleluya. Tukasema leo hii kanisa ambalo ndilo Kristo ameliweka duniani ili kuweza kushuhudia habari za kuja kwake na habari za ufalme wa Mungu na kuandaa kuja kwake, linatambulika kwamba ni kanisa la Mungu kwa nguvu, sio kwa itikadi. Itikadi hata vyama vipo vya siasa vina itikadi, sio kwa jina la dini ambayo inabeba, ni kwa nguvu. Kwa hiyo kanisa ambalo halishindwi na malango ya kuzimu, kama neno la Mungu, kama Yesu alivyosema, tunajua hilo ni kanisa la Kristo, na hilo ndio kanisa linalowakilisha ufalme wa Mungu. Na Wakristo wenye nguvu, hao ndio Wakristo wanaolijenga kanisa la Yesu. Kwa kanisa lisilo na nguvu halimwakilishi Yesu Kristo. Wakristo wasio na nguvu hawamwakilishi Yesu Kristo. Haleluya. Walikuwa sema ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa na nguvu za Mungu. Sio nguvu za mwili, nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndio zitatufanya tushinde. Tushinde mambo mbalimbali ya dunia hii, lakini tushinde dhambi, tushinde dunia na anasa zake. Sasa tunajua kwamba hii dunia ina mambo mengi. Yaani ukiamua kufungua masikio yako kwa dunia hii, mambo ya kusikitisha, habari za kuhuzunisha, habari ambazo si njema ni nyingi kuliko habari ambazo ni njema. Ndio maana wasema tunatafakari sasa habari njema za ufalme wa Mungu. Huwa na washauri watu wengi sana waachane na habari mbaya. Zipo ukizitaka kila siku, kila siku.
Ziko kwenye habari, ziko kwenye mitandao, ziko kwenye TV. Kila kinachokuja kinakufanya unasema yani, kwa sababu kina kitu kinaleta ambacho hakikusaidii. Hizo sio habari njema. Ndio maana Yesu anataka tuzungumze habari njema za ufalme wa Mungu, ya kwamba yeye amekuja atuweke huru kwenye huzuni, alete hapo furaha, pasipo na amani aweze kuleta amani, pasipo na furaha, furaha iweze ikawepo. Huwezi ukapata mahali pengine. Kwa hiyo ufalme wa Mungu lazima uje huku ndani ya maisha yetu. Biblia inasema, mnafahamu ile tumekuwa tukirudia sana, Warumi 14:17. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini iko wapi haki? Ukiweka masikio yako, ukiweka moyo wako huku duniani, iko wapi haki? Hakuna haki. Iko wapi amani? Hakuna amani. Kuanzia mahali pa chini kabisa, kwa pale kwenye familia, anahakikisha anaondoa amani pale. Maana inaanza hapo. Amani ni kitu cha ufalme wa Mungu. Iko wapi amani? Unaenda juu hivyo ngazi kwa ngazi, familia inakuwa, jamii, majirani, unakuta kunaenda kwenye nchi, mataifa mbalimbali, ulimwengu. Ukiweka kipimo cha amani utakuta amani kidogo sana. Iko wapi furaha? Iko wapi furaha? Neno la Mungu linasema Mungu, tumuombe Mungu aturejeshee furaha ya wokovu. Okay, tuseme basi iko wapi furaha kwa watu waliookoka? Iko wapi furaha kwa ajili ya tumaini letu tulilonalo ndani ya Kristo? Basi tububujike furaha. Yaani hili neno bubujika. Furaha ibubujike ndani mwetu. Kwa nini? Kwa sababu ya tumaini tulilonalo ndani ya Kristo. Iko wapi furaha? Na hivyo vitu visipokuwa ndani mwako, ina maana huu ufalme wa Mungu wenye nguvu haupo. Na ndio maana shetani anapata nafasi ya kuonea kanisa, kwa sababu ufalme wa Mungu hauko pale. Ukiona unaanza kufikiria jambo au mambo kwa nguvu na uwezo wako, kichwa ikaanza kuuma, ujue ya kwamba wewe hauna Mungu, hauna Yesu Kristo huko ndani mwako, na ufalme wa Mungu haupo. Maana Yesu akiwepo, yeye Yesu Kristo ndiye mfalme wa huu ufalme ambao tunautarajia, ambao ulikwisha kuja duniani na tunautarajia unakuja. Akiwa ndani mwako, yeye akiwa ndani mwako, yeye ndiye mfalme, manake ndiye rais wa ufalme huu wa Mungu, tulikubaliana. Ndiye mfalme wa serikali hii ya Mungu tunaitarajia, ambayo ndio serikali yetu wote, ndio urithi tulioahidiwa. Akiwa ndani mwako, kwa nini mashaka yawepo? Mashaka yanatoka wapi? Wasiwasi unatoka wapi? Yesu alisema ufalme hautakuja, hatakuja mpaka habari njema hizi ziishe kuhubiriwa duniani kote. Habari hizi ninazosema kila mahali zihubiriwe ndio aweze kuja. Kwa nini? Kila mtu asikie, asije akasema kwamba hakuwa na nafasi ya kusikia akaupokea ufalme wa Mungu. Kwa tunahubiri habari hizi njema, kila mtu asikie. Usisahau mstari muhimu sana, Mathayo 24:14, ya kwamba na habari njema zitahubiriwa ulimwenguni kote, ndipo ule ufalme utakapokuja, ili kila kiumbe kisikie. Sasa hivi kwa namna yoyote ile habari njema zinahubiriwa, na Yesu anaita kila mmoja, anataka kila mtu aweze kuamini, na ukishaamini anataka uweze ukapeleka habari njema. Unapopeleka habari njema kwa watu, kwa mataifa, watu wengine, ina maana unatekeleza ile sala ya ufalme ambayo Yesu alitufundisha, ufalme wako uje. Unapopeleka habari njema, ina maana Unatayarisha ufalme wa Mungu, unamwambia Mungu ufalme wako, tunaomba ufalme wako uje. Manake hautakuja mpaka habari njema hizi zinakwenda kila mahali. Haleluya. Wewe ni sehemu, unashirikiana na Mungu katika kazi hii ya kupeleka habari njema kila mahali duniani. Maana tulikubaliana ya kwamba kujua ni nini Mungu anafanya kwa wakati fulani na kushirikiana naye ndicho kinachompa mwanadamu mafanikio. Ujue anafanya nini. Anapeleka habari njema. Anataka habari njema zifike kwenye kila kona ya ulimwengu ili ufalme wake uje. Mungu anataka aje atawale. Anataka ufalme wake utawale ili tutoke katika makandamizo. Lakini kanisa haliko tayari. Kama Biblia inavyosema, inaelekea idadi ya watu wake haijatimia. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunahubiri habari za urejesho, tunasema habari za urejesho muda wote atakuja wakati analiandaa kanisa. Unashirikianaje naye ufalme wa Mungu uje? Wewe unashirikije katika kuita ufalme wa Mungu uje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndicho tulichoona wiki iliyopita. Kwa leo tuendelee maneno machache. Tulisema ya kwamba tunafahamu huku duniani mfalme au rais, neno la mfalme lina nguvu. Rais akisema ni bahati mbaya, akisema neno ambalo linakandamiza ni bahati mbaya, wote lazima mkandamizwe. Akisema ni basi, ndio ni neno la mfalme, huna jinsi, manake ni mamlaka. Haleluya, haleluya. Sasa hiyo unayoiona hiyo ni kivuli tu cha mamlaka ya Mungu, mamlaka kuu ya Mungu, ambayo hiyo mamlaka hata rais na marais wa dunia hii watasimama wakitoa hesabu juu jinsi walivyotumia mamlaka yao. Haleluya. Kwa hiyo unasemaje? Huyu mfalme ambaye tumesema ndiye mkuu wa ufalme tunaotarajia wa Mungu, neno lake wewe unafikirije? Kama neno la mfalme lina nguvu, je, neno la huyu mfalme wa wafalme Yesu Kristo, wewe unadhani litakuwaje? Rais hapa anakizungumza kwenye, akisema hata kama alikosea kwa bahati mbaya, nimesema ni bahati mbaya, akisema kila siku kila familia iamke ianze kuruka kichura kichura, mtaruka tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake lina nguvu na hamna jinsi. Ana mahali atakakotoa hesabu namna alivyotoa, lakini akisema amesema, ni mamlaka. Je, kama mamlaka ya hapa duniani iko hivyo, we unafikirije mamlaka ya Mungu? Neno la mfalme wa wafalme, neno la Yesu, nguvu yake ikoje? Ndio maana nasema wakati mwingi, sio wakati mwingi, hatujui sisi Wakristo tunaosema tumeokoka, hatujui nguvu tulionayo. Neno la huyu mfalme liko hapa. Yaani anavyosema ya kwamba usiogope, alafu wewe unaogopa, anakutazama hata uelewi, hakuelewi. Anakuambia fanya hivi, ufanyi. Lakini ukiambiwa na mamlaka za duniani unajua kwamba ni bahati mbaya. Muombe Mungu aendelee kukupa neema ya kujua siri. Neno hili ni neno la mfalme wa wafalme, ni neno la Yesu. Sifa yake ni nguvu. Soma kitabu kile cha Mhubiri sura ya 8. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Nisome hapo. Mhubiri 8:4. Neno la Mungu nasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu. Neno la mfalme lina nguvu. Naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Hakuna. Ndio maana sisi ambao tunauwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani tunapaswa kuomba tu kwa wafalme wa huku duniani ili Waamue sawasawa. Maana wakiamua vibaya, nani anaweza kumwambia unafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza habari za nguvu za ufalme. Na kila mmoja afahamu ya kwamba kuna ufalme wa Mungu, upokee kabisa kabisa kwenye maisha yako. Alafu ujue ule ufalme ulioko ndani mwako ni nguvu. Maana mtawala wa ufalme huo, ulisoma sifa zake kitabu kile cha Isaya sura ya 9 mstari wa 9:6 pale. Sifa zake pale anapoambia okay, mtoto mwanamume atazaliwa mwenye uweza wa kifalme begani mwake. Ataitwa, maneno haya ni muhimu sana. Anasema ataitwa kwanza mshauri wa ajabu. Mbili, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa wafalme. Sifa nne. Nguvu, wapendwa katika Kristo, nguvu. Nguvu za kushinda udhaifu, nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kushinda hila na mipango ya adui. Nguvu ndio sifa za ufalme. Kila anayejiita wa ufalme lazima awe na nguvu. Kumbuka maneno ya Mungu. Anasema Yohana Mbatizaji anasema maneno haya, anasema Yesu anasema mwenyewe kwenye ile Injili ya Mathayo sura 4 mahali pale anasema tangia wakati za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nguvu. Kila mmoja afahamu nguvu ndicho kinachoelezea ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kila mara shetani anapokukandamiza inaonyesha, inawezekana ukawa umempokea Yesu, lakini kuna shida ya nguvu. Kwa hiyo fuatilia vizuri, nenda sawasawa, uweze ukajua yale ya kupasayo. Uwe na nguvu. Shetani akuogope, akikuona akuogope, aogope familia yako, akimbie kwenye maisha yako, si akukimbilie. Yesu alisema ya kwamba tazama yu aja yule mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Unajua hiyo Injili ya Yohana 14:30 pale. Tazama yuko yu aja mkuu wa ulimwengu huu, yani shetani, lakini hana kitu kwangu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa mwanadamu, ana nguvu, ametembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ana nguvu. Wakristo tunaitwa kwa jina la Kristo, tunapaswa kuwa na ushuhuda na ukiri huo huo. Tazama yuko yule mwovu hapa duniani, lakini hana kitu kwangu. Kwa nini? Tuna nguvu. Yesu yuko ndani mwetu, tuna nguvu, hana kitu kwetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza ukiri wa tofauti, yanakuja magonjwa. Njoo tu magonjwa, njoni, lakini mimi nina nguvu juu yenu. Maana kila mahali ambako Yesu alifika, kila mahali alikopeleka neno la ufalme, nguvu ilikuwepo. Magonjwa yaliponywa, pepo wachafu waliondoka, na udhaifu mbalimbali uliondoka. Nini kinachofanya kanisa lisiwe na nguvu? Haya, wewe usiwe na nguvu. Hilo ndio swali unapaswa kuuliza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikuona anaona kitu kwako cha kwake, au haoni, hana kitu kwako? Ndilo Swali Yesu alilouliza, kwambia anakuja, ndio, hana kitu kwangu. Shetani anapokuja kwako, anaona hana kitu kwako au ana kitu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali historia zetu, misingi yetu, tunapaswa kusimama kwa sababu tunajua kwamba Yesu ametukomboa, ametuokoa. Kwa damu yake ametuokoa toka kwenye misingi yote mibovu. Na hivi tunaweza tukasimama imara, tukapokea ufalme wake, tukatembea katika ukiri thabiti wa ufalme huu, na shetani asiwe na kitu chochote cha kufanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17, unapoanza ile sura ya 17 pale mwanzo, utaona Paulo na Sila baada ya kushinda lile jaribu na kutoka gerezani, walielekea kuhubiri Injili. Maana walikuwa wanapeleka habari katika ulimwengu wote. Wakaenda sehemu inayoitwa Tesaloniki. Walipofika kule wakahubiri Injili, wakahubiri Injili, watu wakasikia, watu wengine wakaandamana naye. Lakini katika ule mstari wa 5, ile Matendo 17:5 na 6, tunaona ya kwamba watu hawa wanajaa wivu. Hawa Wayahudi wa huku mahali wanajaa wivu, wakaanza kuwanenea maneno mabaya. Na kulikuwa na mtu mmoja wa Mungu aliyepokea habari njema zilizohubiriwa na kina Paulo, anaitwa Yasoni, akawa anaandamana nao. Sasa wale Wayahudi wamejaa wivu, nataka kwenda haraka baada ya kutaka kuleta ghasia. Ule mstari wa 6 wanasemaje? Na walipowakosa wakamkokota Yasoni, walipowakosa Paulo na Sila na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, hapo ndio nataka, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Alafu na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio mashtaka. Lakini jambo la msingi hapa, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika na hapa. Waliupinduaje ulimwengu? Kwa nguvu. Walikuwa wachache sana, lakini kwa nguvu wameupindua ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua ninyi habari za wana wa Israeli kwenye safari kutoka Misri. Walipoanza wale wafalme wakubwa walipoanza kusikia hawa watu wanakuja, walikuwa wanatetemeka, wanaogopa, maana walikuwa wamesikia habari na historia namna ambavyo Mungu wao aliwapigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu wao yule ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu walioupindua ulimwengu wamefika na hapa, ndio mashtaka. Hapo nyuma kidogo tukiwa na maradhi, nilikuwa nawaambia kwamba Wakristo maombi yao ni muhimu sana, maana yanabadilisha mambo ulimwenguni. Sisi tunaupindua ulimwengu. Kweli tusiweze hata kuipindua hii Mwanagati. Haleluya. Hebu tuipindue basi hii Mwanagati. Kuna wengine hata kuipindua familia hamjaweza kupindua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata familia tu. Acha wasikie, wakisikia unakuja wanahaa kule nyumbani kwako. Nimewahi kuona, nashukuru kuna shuhuda ambazo ziko hapa, sema huyu hatumtaki kabisa. Hatumtaki. Mwingine hatumtaki kabisa. Kwa nini?
Wale mapepo wachafu, watu walioko kule wanajua ya kwamba aha, huyu mtu akifika hapa anapindua kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hata uhitaji kuwepo, unaweza ukapindua ukiwa popote. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika na huku wanashtakiwa. Nini kilichowapa kupindua ulimwengu? Aha, walikuwa na mfalme ambaye ni Yesu, ambaye Wayahudi walimkataa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaendelea hapo kidogo. Sasa huyo mfalme sisi tumemkubali. Tunapaswa, kwa kifupi, badala ya kuendelea, tunapaswa kupindua mambo katika jamii, katika dunia, katika maeneo tunayoishi. Tunapaswa kuyapindua mambo, watu waweze kujua ya kwamba uko ufalme wenye nguvu ambaye mtawala wake ni Yesu Kristo, na huo ufalme ndiko ambako sisi tunatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tujulikane kwa namna ambavyo tunabadilisha mambo katika maeneo yale tunayoishi. Ndugu zangu katika Kristo, sasa tunafahamu ya kwamba ufalme ni kwa ajili ya watu wote, lakini huu ufalme ulikuja kwa Waisraeli. Pengine haijaandikwa, lakini pengine mambo yangalikuwa yameisha, maana Waisraeli wangalimpokea mfalme wao tayari, wangalikubaliana na mambo ya Mungu aliyokuja basi na Mungu angeshakukamilisha, na basi angalikuwa ufalme wake umekwisha kufika kwa watu wake. Haukuja kwetu, ufalme ulikuja kwa Waisraeli. Yesu anapotuma anatuma kwa Waisraeli. Twende, kuna kitu nataka kusisitiza hapa. Mathayo sura ya 10. Ile Mathayo sura ya 10. Nitasoma ule mstari wa 7, wa 5 na mpaka wa 7. Mathayo 10:5 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Mataifa ni kina nani? Okay, wataifa ni kina nani? Wasio Waisraeli, tukiwepo sisi, si ndio? Au wewe ni Mwisraeli? Aha. Anasema akawaambia hao akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Mstari wa 6 anasema, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Basi ule wa 7 ndio akamwambia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndio aanza kusema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepokea bure, toeni bure. Ufalme kwa Waisraeli mpaka wakati huu. Mpaka wakati huu Yesu anatuma hapa, bado ufalme ni kwa Waisraeli upo. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuwashukuru sana Waisraeli na kushukuru sana kuukataa ufalme. Maanake sijui tungekuwa wapi. Haleluya. Ninyi mnajua Biblia inasema hakuwajali mataifa. Pale ambako ilifika ni mahali pa kurithisha watu wake, hakuwajali mataifa. Kufa kitu gani? Anarithisha watu wake. Pale ambako ni huyu ni mtu wangu, anakuondoa wewe. Yeye Mungu yuko after watu wake. Ule utangulizi msisahau. Mungu yeye anatafuta watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wake. Ukiweza kujua siri, ukajua ni wapi ambako wewe ni mtu wake, mtu wake Mungu, basi umefahamu hiyo siri. Unajua Mungu anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ufalme ulivyoenda. Waisraeli walifanya kosa moja.
Tunazungumza habari njema za ufalme, uanze kujua vizuri. Kosa moja kubwa walilofanya Waisraeli ni kumkataa mfalme. Waisraeli walijua fika na wanafahamu mpaka kesho, leo na kesho na kesho kutwa, wanajua ya kwamba wanaukubali ufalme na wanajua ya kwamba ufalme wa Mungu hawajua na unawajia Waisraeli. Na mpaka leo Muisraeli halisi hakuelewi unavyosema habari za ufalme, eti kuna mataifa wataurithi ufalme. Hawakuelewi. Haleluya. Kosa walilofanya moja tu ni kumkataa mfalme. Basi walimkataa mfalme. Ukishakataa ufalme, mfalme, ukimkataa mfalme, huo ufalme utakujiaje? Yaani umemkataa mtawala, utaupokeaje ufalme usio na mtawala? Kwa hiyo Waisraeli walimkataa mfalme. Fungua neno la Mungu kwenye Injili ya Yohana, tuanzie ile sura ya 19, uone namna walivyomkataa mfalme.